Kuhusiana na masuala ya biashara, wafanyabiashara katika soko la Shamakhokho kwenye kaunti ya Vihiga wanakadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya moto kuteketeza maduka katika soko hilo, huku wakazi sasa wakilalamikia huduma duni za idara ya wazimamoto katika kaunti hiyo. Arnold Adidi anatupasha mengi zaidi.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Stella Oriedo wameeleza kuwa moto mkubwa ulizuka usiku wa kuamkia leo kutoka karakana moja ya useremala kabla ya kuenea kwa kasi hadi maduka jirani, huku baa, duka la nguo pamoja na simu miongoni mwa biashara nyingine zikiteketea hadi kuwa majivu.
Nilipokuja nilipata moto umeshika kila mahali, kila mahali, hata hatungesonga karibu, na watu tukaanza kupiga nduru, watu wakaanza kusaidia. Kuna baa ambayo ilikuwa na pombe nyingi sana ya bei kali, around 650,000 approximately that amount. Kuna duka ya nguo ambayo mwenyewe amepoteza karibu 450,000.
Ile pesa ambayo yote nimepoteza hapa ni around 1,037,930, 986 shillings, ile pesa ambayo imepotelea kwa boutique.
Kiini cha moto huo hakijabainika na maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusu mkasa huo. Juhudi za wakazi kuuzima moto huu hazikufua dafu, huku gari la idara ya zimamoto katika kaunti Vihiga likidaiwa kuchelewa kufika katika eneo la mkasa.
Nikajaribu kukuja kukaribia nione vile nitaokoa, inanichoma, ninarudi nyuma, na ikawa imeruka tena inataka kuingia kwingine. Ilipata vitu vingine hapo vyenye vimekauka mingi, moto ndio hiyo ikakuwa mingi zaidi. Sasa tulijaribu kuokoa tu vyenye vilikuwa karibu, kama gari ingine ilikuwa karibu, gari ingine ilikuwa hapo karibu na ikawa imetolewa.
Wafanyabiashara hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Vihiga kujenga kituo cha zimamoto katika eneo hilo, huku wakilalamika kwamba kaunti nzima ina kituo kimoja tu cha maafisa wa kukabili mikasa ya moto.
Tunaona kama tuko mbali sana na Mbale headquarters. Tungependa kama ingewezekana watuwekee kwa hata upande huu, hata Cheptulu, hata hapa Shamakhokho, hata Mago, because moto mara nyingi huwa inatokea huku, na tunajaribu na matawi hatuwezi, na fire brigade iko mbali.
Wakipata simu wasisinzie.
Arnold Adidi, TV47, kaunti ya Vihiga.